Nikamuuliza, "What friend?" Akaniambia, See that one for nini, the photographer." Nikamwambia, "Amedu?" Ananiambia, "Kwani hujui story yake?" Nikamwambia, "Story yake ndio gani?" Then akanitumia link. Mimi ananitumia link, naona mtoto anaitwa Talisha. I'm like, "Oh, okay. What happened to the baby?" So me, I started asking the questions. In short nini? Tim is my friend mwenye alifanya nijue Faustin. Tim is also a photographer. Tulikuwa Mahiga Girls na wewe. Hebu waambie I used to be very disciplined, by the way. Mi sijai kuwa a troublemaker. So akaniambia, you know my friend has a problem. Oh, sijui the kid does what and what, and because, oh, something backtracking. Let me backtrack something. When I was in KU, I did teaching professionally. I did teaching English and literature. So throughout my campus life, I got a job with a company it used to be called Toto Kingdom Systems. So what we used to do in Toto Kingdom, we used to teach a lot of drama, music, dance, ballet, all those things to children. But now the owner of Toto Kingdom Systems, because he used to teach a lot of kids in the IGCSE curriculum, he decided to incline more on kids on the spectrum. Are we following? So that is back in 2018, nikiwa first year 2017. I was in first year in 2017. Juu nilimaliza high school 2015. I finished high school in 2015. But now in the IGCSE curriculum, and we decided to teach kids on the spectrum, autism, ADHD. We also used to have dyslexia, but there I had also handled kids with dyslexia. I'd also handled kids with dyslexia. So now Tim knew I had a background of kids on the spectrum. Nikamuuliza what kind of help, akaniambia, kwani you don't know, you don't see his status? But like, I've never even saved his number, so I don't see anyway. So he sends me a link, and then I see, I'm like, oh, and then I remembered back then, during that time they had an accident. There was also another baby, I guess the auntie was a lecturer, was our lecturer, alikuwa anaitangwa Baby Tamika. So we had really fundraised in KU for Baby Tamika a lot. Everyone in KU was fundraising for Baby Tamika because the auntie was a lecturer in KU. So I knew of Baby Tamika. So me, I asked him, "Is it Baby Tamika ama Baby Talisha? Which one is which one?" Akaniambia, "No, there's Baby Tamika and there's Baby Talisha." So now that I started going through their story. And then now I started becoming so, it was very funny because I switched like this. I used to be so tough on him. Hadi akinitumia kazi namwambia, "Rudieni hiyo kazi na huko mimi sijapenda hiyo kazi." Ama namwambia nimewapea 6 hours, hizo kazi zote zimeisha. And then now I started nini at I'm still, no, I'm actually 28. I'll be turning 29. Ati sasa mi niko kazi, mi nataka mnipee kazi, lakini nimeona mtanipea kazi unless tuelewane. Mnanisikia sasa? Hey, so mi nikaanza kujua Talisha, and then so I casually asked him, "Let me ask, Tim is telling me that you actually have a kid, like, you had an accident." So he tells me the story, and then he's very shy and silent. Like saizi hata ndio anaongeanga. He never used to talk. So kila time kwa nashinda nikiambia Tim, "Aki, your friend is boring. Your friend is boring." Nilikuwa nashinda nikimwambia hivyo. Ananiambia he's not boring, he's depressed, he's going through a lot, and then as friends we need to help here and there. So nikamwambia, "Okay, mkitaka any help, you guys will tell me." Ati nipunguze kizungu. Aki mnajua mimi ni mwalimu wa kizungu. So akaniambia we need help. So the first time I remember that I came in contact with Talisha, by the way, ilikuwa Thanksgiving yake fulani, and then Tim comes and tells me, "You know, we are doing this and we have no clue how to do balloons. Where tumekuona na tu balloons mahali, you can help." And that's now when I started talking to Faustin back then. So we became friends for quite some time. We really became friends for quite some time. And then one time, wakiwa na Talisha, I looked at Talisha and I was like, I casually asked him, "Is your baby on the spectrum?" It was a very funny question to ask somebody. Na kwani gifts ziko, nilifikirianga watu hupewa gifts wakiingia nini, ati hamtaki ya business. Jesus, mnataka Toyota na Talisha wakule wapi? Mi niko job kwanza, nataka mkuje niwafanyie branding, so nitawapea udaku na bado tufanye kazi. Ukweli uongo? I'm using an iPhone 14 Pro.
Solo. How bad can be the situation? How
Ebu kwanza inasema Talisha ananiambianga ni tell them tap tap and do what the screen.
Hata sina bell. Is this bad?
Tap tap and tap tap and share the live. Nimejua tap tap and share the live.
Tap tap the screen.
Kuosha unaona Zen Fresh Choo, unaona choo, by the way, hiyo kitu ya choo imenisumbua sana cause I use hard water, maji yetu ni ya chumvi.
Waambia Pelayo.
Then fresh kuna concoction fulani wanakujanga wanakuchanganyishia, wanakuoshea, alafu wanaweza kuachia uoshe nayo. So aki mimi sijazoea, aki mnataka tu nianze kung'oa saa hizi mkiniambia nitumie Kiswahili nyinyi. And then nini ingine? Haya, udaku gani mnataka? Haya, niulizeni. So much. TikTok hata ukipiga picha na calculator iko tu sawa. But also Instagram has high purchasing power and
Imagine kwa mtu kwa life.
ati unajibu vitu hazihusu. Wewe Tasha, wewe, mi nimesema niko kazi. My job is a digital consultant. So hata kama nawapatia udaku lazima pia ni waeducate. Ukweli uongo?
Ni mbaya.
By the way, I started my events business without capital. I only had 30,000 shillings. Nilienda nikanunua picnic tables mbili, nikanunua charger plate sita, nikanunua napkin sita, nikanunua pillow sita. Nitawaambia udaku, so mkuwe mnatuma hizo maswali hapo na wapee udaku. Na hata mzima surely. Ah, mi hizo vitu by the me teaching is too. Alafu unapatana na tu vijana, tumekuandikia barua. He, mi kwanza the last school I taught, oh my God. Unapata wamekuandikia tu barua, alafu unapata walijiassign nani boyfriend yako, hata hauna clue. Una ile, tafadhali enda. Teaching is a lot of work, it's too much work. Just teaching is too much work. Uandike inaitangwa aje? Inaitangwa aje hiyo kitu tunaandikanga ndio uende class? Oh yeah, mnajuanga kutoka nini zae mimi nasahau wingi vitu. Nani anasahau wingi vitu kama mimi? Haya, nimesahau. Waliniambia my memory is going to come back after one year. Lesson plan bas. Hiyo kitu ilikuwa na ni hiyo kitu haki. Imagine uko na classes nane na unafaa kuandika lesson plan nane surely. Ai, me teaching is too much. But I loved teaching. Na scheme of work, oh my God, what was that? Ati uandike kitu utafunza. Si unaona? So mkujia nini? Mnakuja haya ndio tena job. Haya, hizo maswali zikuje. Nataka job. Unaona tunakukatia. By the way, kama unafanya events hapa na unataka tukukatie shape yote, signage ina depend na size ya penye tunaiweka na letters ni ngapi. Mi huongea, what do you mean? Na unajiita kama mimi? Mi ni mwalimu wake. I can talk. Huyu pedi wa viatu anauza te. Si unaona ndio hizi. Huyu ni
Ogopeni.
Tuko nayo. By the way, huku graphic designer unakuanga freelancer, si ndio? Unaweza kuja shule, si ni inbox aki. Kujeni niwafanyie signage. Si mnaona? Ah, sasa kuja. Sasa hata jioni. Haya, sasa wacha nini? Wacha nigeuze kamera tuongee kidogo.
Watu wacha nikuje tuingie live na wewe.
Unataka sign ya class? Aki kids are funny. Tuna include hadi logo. Tuna include hadi logo. Mbona kuandikia? Mimi naomba kazi, sitaki kuomba pesa. Ukitaka signage iko na logo. Imagine unashangaa unaandika ya nini? Oh my God, alafu anakulipa peanuts. Me by the reason I stopped teaching, it was too much work with little money. Mi hata sidanganyangi. Unaomba kazi, unataka kazi gani? Huku hakunanga chai. By the way, mimi sina. Today is my birthday. Oh, happy birthday Mwesh. Ati una download wapi? Mi niliacha kufunza, mi niliona mi sitakufa na.